Karibu.
Asalamu alaikum Sheikh.
Alaikum salam. Karibu sana. Naam, bismillah. Tuendelee.
Sheikh, mimi ni mkazi wa Omani, nimeolewa huku, lakini nina biashara zangu ndogo ndogo zingine nini, lakini nilikuwa naendelea vizuri tu na biashara zangu, lakini nashangaa sasa hivi mambo yangu hayaendi, kila ninachofanya mimi kinakuwa ovyo. Nimekuwa na magomvi na mume wangu, hatuelewani, lakini mimi ni raia wa Tanzania. Ndo na ndugu yangu akaniambia kwamba kuna shekhe mkubwa anasomea huku. Mimi ndo nimekuja shehe wangu, labda pengine hasadi au kitu gani kinachonisumbua. Shehe wangu, nikikwambia mimi sasa hivi sina jambo lolote, sina biashara, mambo yangu yote yameondoka shehe. Hata mume wangu hanitaki tena.
Pole, pole. Elezea tu, usilie, elezea tu nikuelewe vizuri nipate kukusaidia.
Shehe, nilikuwa nafanya biashara,
Pole, pole.
lakini nashangaa biashara zangu zote zimekufa. Sina chochote shehe wangu, nisaidie. Saa zingine nikikaa nasikia kichwa kinaniuma,
Kinaumaje?
kinaniuma upande huu, kikiacha kinakuja upande mwingine, na maumivu ya mgongo.
Hauna pressure? Hauna pressure.
Nikipima pressure naambiwa iko normal tu.
Sikiliza kitu kimoja nikuambie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha habba Allahu abdan fabtalahu. Kwanza Mwenyezi Mungu akimpenda mja huwa anampa mitihani. Misukosuko, kuharibikiwa biashara ni matatizo, lakini ndo mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi wanahisi labda wanaopaswa kuwa na mitihani ni watu wasiokuwa Waislamu. Hapana. Na unaweza ukachukia jambo lakini ikawa ni kheri yako. Allah asema asa an takrahu shay'an fahuwa khairul lakum. Kwa hiyo ukiona inapotokea mitihani ya namna kama hii, dadangu, itakiwa useme Allah ana mpango mzuri na mimi. Na mara nyingine pale pa kuharibikia jambo ndo linapotengenezekea jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana milango mingi tu. Na mbali ya hivyo pia ametuwekea rasilimali mbalimbali katika Uislamu, ametuwekea pia tiba za sharia. Waswahili wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Wako watu walipata vipato yakawakuta ya kuwakuta wakafirisika, lakini walivyojiopoa, jikwamua, jiombea dua, baadaye wakasimama zaidi. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukakuta Mwenyezi Mungu anataka kusimamishe vizuri zaidi. Kwa hiyo haina haja ya kupata huzuni, isipokuwa itakiwa uwe na husnu dhanni lillah, utengeneze hisia na dhana nzuri kwa Allah kwamba Allah ana mpango mzuri na mimi. Inshallah tumwachie Allah, lakini mimi nasema midamu umeingia katika anga zetu hizi, sisi tutakuombea Mungu.
Shehe, naomba nisaidie.
Tutakuombea Mungu na hapa utafanyiwa tiba za sharia baada ya kuwa nimekuhoji. Lakini mbali ya hivyo tuna mpaka dua za usiku, ziko mpaka dua za usiku, tutamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna saa nyingine tunafanya visomo mpaka hata za kumtolea Allah sadaka, za kumchinjia Allah. Haya ni mambo yote yamo ndani ya sheria. Allah anasema fasalli lirabbika wanhar. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kuna njia mbalimbali, na hata nawe pia tutakupa miongozo ya dua, ujiombee mwenyewe, nasi pia tutakuombea. Na tukishamaliza tutakakufanyia, tutakupa masharti, lakini masharti yenyewe ni ya kiucha Mungu, kuzidi kusimama zaidi katika masala ya kiibada. Hilo Allah anapenda. Hilo Allah anapenda. Samahani kidogo, maanake nataka nikusaidie. Unasema mwanzo biashara zako zilikuwa zikifanyika vizuri, sio?
Ndiyo shehe.
Lakini uko ndani ya ndoa.
Niko ndani ya ndoa.
Biashara hizi ni zako au ni za mume wako?
Za kwangu mimi mwenyewe mume wangu alinifungulia.
Sasa alikufungulia yeye. Nitaka nikuulize unafanyaje biashara na uko na mume wako? Yaani vizuri kabisa.
Alinifungulia yeye.
Lakini yeye za kwake mashallah zinaenda sawa, sio?
Yeye za kwake zinaenda vizuri.
Na muko pamoja.
Tuko pamoja lakini sasa hivi maelewano madogo, mimi niko huku hata nikimpigia simu yangu saa zingine hashiki, yuko Omani.
Yeye yuko wapi? Sawa sawa, mashallah. Vipi hali yako ya ibada ya swala hizi swala tano nini?
Saa zingine nikiwa na swali nasikia nasahau rakaa,
Lakini unaswali swala tano?
na swali lakini nasahau rakaa. Saa zingine napitisha muda kabisa mpaka najishangaa.
Nasema hichi kipindi cha matatizo kiache, kile kipindi ambacho ulikuwa mambo ni mazuri, ulikuwa unaswali, sio?
Na swali.
Huache kabisa.
Siachi na swali.
Alhamdulillah. Qurani unasoma uzuri, adhkari unasoma vizuri.
Nasoma shehe. Nasoma.
Ulishawahi kufuatilia video za Sheikh Othman?
Ndo ndugu yangu akaniambia, ndo nikaanza kufuatilia, ndo nikapata namba yako ya simu.
Zile dalili za mashetani zile, ushawahi kusikia vipindi kama hivyo? Au hujabahatika kuona?
Nimeviona tu hivi juzi mdogo wangu alivyonionyesha, ndo nikaa nimeona nikasema ngoja niende huko huko kwa Sheikh Othman.
Kwa hiyo hukusikiliza vile vipindi vile.
Sikusikiliza bado.
Haya, nilikuwa najua umesikiliza. Kuna kipindi nilielezea dalili nyingi za maibilisi, ili kama haunazo basi nitajua ni hasadi tu, lakini kama unazo basi ni maibilisi pia yamekuingia. Kama haunazo ni maibilisi. Umesema kichwa kinauma?
Kichwa kinanisumbua shehe.
Haya, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua,
Nayo hiyo shehe, naumwa mgongo na kiuno na kichwa sana.
kuumwa tumbo chini ya kitovu,
Nasikia hiyo.
moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu.
Hasa kipindi hichi shehe, moyo unanienda mbio sana.
Ulishawahi kupima pressure?
Nimewahi kupima presha, wanasema iko sawa tu, lakini moyo unaniuma yani.
Anasema ikoje? Kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali,
Hiyo sina hiyo.
kizunguzungu,
Ninacho kwa mbali lakini
kutembea vitu mwilini,
vinanitembea.
kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, hasira sana,
Ninayo hiyo shehe. Ninayo
chuki ndani ya ndoa, kutamani kuachwa,
ninayo hiyo shehe.
ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara,
Nimewahi kuota.
hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu, kuhisi kusamimiwa na mtu,
Ninayo shehe. Hiyo sina.
kukosa usingizi,
Nakosa shehe.
kuota ndoto za vitisho vitisho sana.
Naota shehe.
Umesema kuchanganyikiwa ndani ya sala pia ipo,
Nachanganyikiwa.
kushtuka shtuka mara kwa mara usingizini, kuota vitu afu vikawa kweli. Naona hiyo. Haya, na wewe matatizo karibia ni vile vile, isipokuwa kitu kimoja cha muhimu, umetawaliwa sana na hasadi. Umetawaliwa na hasadi. Hii hasadi ndio inaokusumbua wewe. Hasadi, mtu akiwa na hasadi, sawa, anakuwa hapendezi mbele ya macho ya watu, anagombana, ndoa inayumba, kuchukiwa bila sababu. Kwa hiyo nitakufanyia tiba ya hasadi, lakini ufanyiwe na tiba ya ruqya, alafu upewe dawa, hayo mambo yatamalizika inshallah.
Shehe, naomba nisaidie shehe wangu.
Nitakusaidia na leo ni siku gani leo? Leo ni siku gani leo?
Leo Alhamisi.
Alhamis. Leo ni Alhamis.
Haya, leo ni Alhamisi, niseme tu huna bahati. Jana ilikuwa ni siku ya Jumatano, ilikuwa ni mkesha wa dua. Kwa hiyo inshallah kheri, dua hii itapatikana tena mpaka Jumapili, fanyika katika wiki mara mbili. Dua hii kubwa ya kumlilia Allah, sisi tunakesha kwayo, na wewe inshallah utaombewa kwa dua hiyo.
Nashukuru Sheikh.
Lakini hivi sasa utafanyiwa tiba ya hasadi yote kwa ukamilifu, alafu baada ya hapo utafanyiwa ruqya kwa ukamilifu, alafu nami nitakusomea dua za hasadi zote, alafu Jumapili utakuja tena ili upate na hii dua kubwa insha Allah. Alafu basi baada ya hapo utaona biashara zako zitafunguka kwa 70% insha Allah, hutotoa machozi tena.
Nashukuru. Nashukuru sana Sheikh.
Ninachokuhusia mkamate Allah, na ninachokuhusia tiba yetu itachukua muda mchache sana, ndani ya siku mbili tu tushamaliza. Kwa hiyo stakir, thubuti hapa hapa, wala usiwaze kwenda kwengine kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Utaona Mwenyezi Mungu atakavyokufungulia, na hata nawe na imani huyo alokuelekeza ni kwamba alishafika hapa bila shaka pengine, na aliona hali ilikuwaje. Kwa hiyo nawe utaona tu miujiza ya Qur'ani itakavyotendeka. Nitakupa dozi ya adhkar za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya utakaoyaona hapa uyafanyie dawa na wengine uwarithishe kheri hii, na ongezeka kiibada. Utaona utasimama moja kwa moja, kile utakachofanyiwa pia kitakupa mafunzo, hasadi utakazooneshwa pia vile vile utafanyia na familia yako, utafanyia na ahli yako, na utaona mambo yatakaa vizuri kabisa.
Shukrani Sheikh.
Kwa hiyo utaona madada wako hapa, waambie wakuingize kwenye chumba cha hasad. Ukitoka chumba cha hasad watakuingiza kwenye chumba cha dua. Ukitoka kwenye chumba cha dua watakuingiza kwenye chumba cha bukhuri cha kufukiza dawa. Alafu pia utawaambia kuna chakula cha dawa, pilau ya dawa wakupatie ule, kwa sababu pia kutokana na dalili zako una athari ya sihiri tumboni. Alafu baada ya hapo utakuja hapa nami nitamaliza kukuwekea kinga insha Allah ya kisharia. Wapatie tu hapo hiyo karatasi hiyo.
Shukrani. Shukrani.
Haya, asante sana.